Bana, maeneo ya Mlimani City ambapo leo ACT Wazalendo wakimtambulisha rasmi kabisa ambaye ni mwanachama mpya wa ACT Bernard Membe.
Membe.
Na moja kati ya jamaa ambaye pia anahusika vizuri sana ni pamoja na Baba Levo mwenyewe.
Niko poa, nimefurahi sana leo tumempokea Membe, ameongea vitu vingi, ametupa matumaini makubwa sana kwamba sasa tunaiona nafasi iko wazi, au sio bana? Na mimi nimemwimbia wimbo wake, naona nasema Membe huyo Membe godogodo gongo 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 dogodo genge genge genge, jamani Membe huyo Membe. Ni nyimbo bora kuliko nyimbo zote za wasanii wote Tanzania walioimba nyimbo za kusiasa. Sijasikia nyimbo ameweza kupambana na ile. Haipo. Kama kuna msanii ameimba ngoma kali ya kusifia ya kisiasa kuzidi ya Membe, alete nyimbo zake tupambanishe. Apige na mimi nipige, tuone watu wataruka ipi.
Nani amegharamia hii rekodi? ACT Wazalendo umeingia mwenyewe ulipo?
Nimeingia mimi mwenyewe gharama, nimerekodi wimbo au sio bana, na nimeupeleka ili kama wataupenda waulipie, kwa sababu hamna kazi ya bure sasa this time. Na wameonyesha wameupenda, wameukubali na utatumika kwenye kampeni kama Membe atapewa nafasi ya kugombea. Koso ni hela, ni mambo ya hela zinaingia. So mwisho wa siku niwaambie tu wasanii wasijirundike sehemu moja kama nyumbu. Maana wamekuwa ni nyumbu, wako 400 mpaka Bongo Movie. Sasa Bongo Movie unaenda kuact, unaenda kule kuact hao. Bongo Movie wamejirundika huko. Njooni na huko kwenye fursa zingine, kwenye mabadiliko. Au sio bana?
Okay, sawa. Nimeona wanachama wengi sana wa ACT Wazalendo mmempa shangwe na shavu kubwa sana Bernard Membe. Na kwa nini sio Zitto na iwe Bernard?
Ni kwa sababu paka umeona Membe tumeletewa hapa mbele na wana Zitto, Maalim Seif ambao ndio viongozi wakubwa wa chama wameridhia na wamekubali tumweke. Na leo ni sherehe ya Membe. Huwezi sasa tukaanza tena kumshangilia Zitto sio nani nani. Leo ni Membe. Au sio bana? Kwa leo ni Membe. Jamani Membe huyo Membe kangana ndanda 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 ngiringi nganga nganga. Nasema Membe huyo.
Anyway, by the way, uliondoka ghafla Dar es Salaam na ukaelekea Kigoma na huko ni nyumbani, lazima tuende. Na kwa nini ilikuwa ghafla kiasi hicho?
Nilienda kujaza kwa ajili ya kuweka mazingira ya kujaza form, kuangalia jimbo langu limekaaje, kwa sababu kipindi kirefu nilikuwa sijaenda, na nimeenda nimegundua kwamba nafasi yangu iko wazi, kwa sababu hakuna mgombea yoyote akaweza kunishinda kata ya Mwanga Kaskazini, hayupo. Hata ningepewa jimbo hakuna. Wengi ni watu wa hovyo hovyo, matumbo makubwa, hawaeleweki. Kwa mfano kwenye
Nilisikia shabiki mmoja alisikika akasema bana, safari hii bana Baba Levo arudi hata kwa ndumba.
hata 2015 kuna watu walisema harudi na atarudi. Mimi ni hatari, mimi ni bulldozer, mimi napita. Kwanza huko Kigoma nasikia wameniwekea bibi kizee kwenye kata yangu, nitampiga asubuhi kabla kanisa halijafungua milango, nitakuwa nishatangazwa kuchukua kata ya Mwanga Kaskazini.
Umekaa bibi kizee?
Ni bibi kizee.
Nani amekuwekea?
Wameweka hivyo vyama vingine, wameenda kuweka bibi kizee. Mtu ambaye Mwanga iongozwe na bibi kizee, Mwanga Kaskazini. Yaani sawa sawa na Sinza iongozwe tena bibi kizee. Itawezekanaje? Watu watarukaje madebe? Yaani nitampiga asubuhi mapema kabla ndege hawajanya asubuhi, nitakuwa nishachukua ushindi na kurudi nao na kurudia nyumbani.
Okay. Baba Levo, wewe ni mshikaji ambaye pia una trend sana kwenye kupitia mitandao ya kijamii na watu wamesema kwamba Baba Levo jinsi ambavyo anavyo trend kupitia mitandao ya kijamii na zile amshamsha zake. Kwa nini Baba Levo angeachana na siasa akawa comedian? Unaichukuliaje?
Unaweza ukawa ukafanya comedian na ukawa mwanasiasa. Kwa nini achane na siasa? Unaweza ukafanya vyote kwa pamoja na vikaenda. So kwa nini achane navyo? Kwa mimi sioni kama kuna haja ya kuachana navyo. Kwa upande wangu naona nitafanya siasa na nitafanya comedian. Kama nitaona siasa inanivuruga nitaachana nayo. Kama nitaona comedy vinanivuruga nitaachana navyo. Hata kama muziki kama nitaona inanivuruga naacha. Mimi sina management. Mimi ndio management, kichwa changu na akili yangu. Nikisema twende tunaenda, rudi unarudi, biashara imeisha. Dude la Membe linaongoza Tanzania, wasanii wako 200 kule hawaliwezi ili dude moja.
Kwa mziki gani Baba Levo amepanda ndege kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam? Nani amemchangia nauli ya kuja Dar es Salaam?
Sio lazima nichangie, mimi ni diwani na kinua mgongo kio kinanukia mdogo wangu. Nimefanya kazi miaka 5, kinua mgongo kinanukia. Kwa hiyo hata ukimwambia mtu bwana naomba nikope milioni 2 nitakulipa kinua mgongo kesho kutwa kinatoa. Mambo ni mazuri kwa kweli.
Kwa hela gani Baba Levo?
Kinua mgongo.
Kwa kinua mgongo.
Hichi kinua mgongo
Mshahara wa diwani shilingi ngapi? Kinua mgongo.
350,000. 350,000 ndio kwa mshahara.
Sasa miezi mingapi?
Kinua mgongo kama kikipungua sana 25 20. 20.
Okay. Peter Msechu juzi kati baada ya kupost ile clip ambayo ulikuwa unafanya interview, unaonekana unazungumzia kuhusiana na kitambi chako. Peter Msechu akasema kwamba ulikuwa unakifukuzia sasa kitambi chake. Huoni kwamba kama Baba Levo mtakuwa mna mechi na Peter Msechu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa kati ya kitambi na tumbo kubwa. Sawa? Ukiwa na hela kama hivi kiinua mgongo kinaingia, hichi ni kitambi. Ukiwa hauna kitu linakuwa ni tumbo kubwa. Msechu hana kitambi, Msechu ana tumbo kubwa. Asitaki kufananisha na bibi. Asitaki kufananisha na bibi. Msechu ana tumbo kubwa. Huwezi kuwa na bonge la tumbo hela huna. Hivi unajua mwisho wa siku ni kwamba mimi ninavyoona Msechu tunapoelekea kuna siku kitalia pa.
Kitalia nini?
Kitalia pa, atapasuka tumbo. Atapasuka tumbo. Kujifanya na hapo alikuwa anafukuzia tu tudili twa siasa, naona wamemnyima. Njaa itamuua.
Unaizungumzaje kuhusiana na ngoma yake ya kampeni?
Atakonda, Msechu atakonda, atakuwa anafanana na Dayna Nyange Msechu mwaka huu. Wakimnyima kakadilika CCM kuimbia CCM, atakonda, atafanana na Dayna Nyange.
Okay.
Yeah.
Umeweka nini kichwani Baba Levo?
Na hii ni mambo ya Ulaya. Haya ni mambo ya Ulaya. Haya ni mambo ya Ulaya. Haya ni mambo ya Ulaya.
Watu wanadai wewe sijui ni Muhindi.
Nimeweka mambo ya Ulaya. Fedha inapoingia inaleta mabadiliko. Kukosa akili.
Baba Levo, hatujamaliza. Sikia, watu wamesema kwamba dua zako zimetimia. Inawezekana kwamba Baba Levo bana dua yake ya kumgombanisha Shilole na Uchebe imetimia, kwa sababu kwa stori za mjini ni kwamba tayari Uchebe kaisha wameshapeana,
Mimi aishapewa talaka, toa talaka moja inaitwa talaka rejea, na mimi nikaona bora angetoa tatu. Angetoa tatu, lakini all in all, mimi sijamgombanisha Uchebe na Shilole, sababu mimi sikumwambia Uchebe ampige Shilole, sikumwambia amsindilie.
na ulimsindikiza na nasikia wewe asilimia kubwa ndio unamvuruga sana Uchebe na Shilole, kwa sababu asilimia kubwa anakuaga na Shilole.
Kwa hiyo nikiona Shilole ndo nimemvuruga nini? Uchebe katukuta mimi na Shilole maisha yetu yanaendelea. Yeye alikuwa yuko garage.
Watu wanasema kwamba unamtafutia wanaume Shilole,
Ya, mimi siwezi kufanya kazi za hivyo, huo upumbavu.
ni kuadi wa Shilole.
Sawa, kama ndo amesema watu au ni wewe? Maana yake inaonekana mambo maswali unatunga wewe, unakuja kusema ni watu. Sawa, sasa kuna ubaya gani?
Watu ndio wanavyosema mtaa.
Mimi sihusiki na hayo mambo. Shilole ana maamuzi yake, ni mama mtu mzima yule, ameshazaa watoto wawili. Mimi ndo nianze kumpelekesha na mpelekesha. Uchebe alimpiga, mtu ameamua kuachana naye, si biashara imeisha.
Uchebe na kutafuta ujue.
Hata akinitafuta taarifa, mimi sinaga nguvu za kupiga, akinipiga ni polisi mbio. Yaani akinipiga hata kofi ni polisi. Atanyea debe kwa kweli.
Msanii gani wa Bongo Flava ambaye pia unatamani kumuona kwenye siasa ama kwamba akigombea ubunge angetangaza nia ya safari?
Roma Mkatoliki.
Kwa nini Roma Mkatoliki?
Kwa sababu ni mwanaharakati wa muda mrefu, angegombea kupitia upinzani ingempa nafasi kubwa zaidi Roma, kwa sababu angesemea mji wake, angefanya kama vitu kama hivyo. Roma yuko sawa. Yeah.
Na nilisikia pia uliwahi kusema Diamond sio angegombea pia Kigoma mjini.
Na mimi sijawahi kusema Diamond agombee Kigoma mjini. Hata Diamond atashindana na Zitto. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wakati Zitto ni mbunge bora. Yeye Diamond afanye mambo yake ya muziki, aachane na siasa. Diamond anapata mahela kwenye muziki, kwa nini aende kwenye siasa? Aachane navyo tu, amwachie Zitto apepee. Biashara imeisha.
Unamwombeje Linex? Maana anakuattack sana kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba umekuwa chawa wa Shilole.
Linex ni msanii mweusi sana. Msanii akishakuwa mweusi kama vile anavurugika akili. Au sio bwana? Linex yuko stressed. Ana stress ambazo zimepitiliza. Juzi nimeona interview yake sehemu moja anawaka waka tu. Dini bana. Hey, hadi analaumu kila mtu mpaka DJ, analaumu walinzi. Ameshavurugika Linex. Na kwa sasa hivi mimi ndo nitakuwa namlea kwa sababu mimi ndo niko juu. Niko juu ya mawingu na ninaachia dude lingine tena.
Utamleaje wakati wewe mwenyewe unaomba bia kila siku kwa kina Chege?
Baba, nisikie nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kiinua mgongo kinatoka kesho kutwa. Hayo yote ya nyuma yataisha. Nitakuwa najitawala mwenyewe. Nitakidokoa kidogo kidogo mpaka kije kuisha. Nitakuwa nimeshawanyoosha kwa kweli. So I'm good. I'm good. Niko vizuri.
Okay. Baba Levo, stories za mjini ni kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao pia unaongoza sana kuazima suti na suti ya ile,
Suti zangu zote nimelipa kwa Kitupe. Risiti ninazo.
mbona ile ya pinki umekomalia sana?
Ya Kitupe ile. Kitupe ndio amenishonea na nimemlipa hela. Kwa hiyo risiti ninazo. Yoyote anataka kuleta ubishi aje nimuoneshe risiti. Nimelipa suti 300,000, 250,000, 400,000 nalipa.
Mbona sio ukitupa na kudai?
Anamdai nani Kitupe?
Anakudai wewe.
Amekwambia unatunga maswali.
Ameniambia anakudai.
Kitupe. Natoka hapa namfuata Kitupe. Na usilete mambo kuchonganisha watu, wewe mko safi. Bwana niache wala.
Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.